Wanafunzi wanakaa chini, lakini vile vile hata sisi walimu ofisini kwetu hapa hatuna viti wala ni viti, meza hapa ofisini kwetu sisi hatuna. Kwa hiyo tunaomba kwamba kwa wadau mbalimbali watusaidie madawati, watusaidie viti vya kukalia walimu, meza, makabati kwa ajili ya kutunzia vitabu. Maana ukiangalia vitabu tumeviweka chini, lakini vile sisi walimu tunakaa kwenye madawati hapa. Nyingine ni kwamba hapa shuleni kuna wanafunzi wengi mno. Vile vyoo vya kule vile ni vyoo vile vya kuflash. Sasa changamoto na eneo hili hapa maji. Maji hapa ni ya shida sana. Tunaagiza maji huko, watoka nao nyumbani huko, lakini sasa maji hayatoshi. Ukiangalia vyoo kule kiafya yani ni hatari kusema kweli. Maji ni ya shida. Kwa hiyo tunaomba msaada kama inawezekana, basi hata wadau mbalimbali tusaidie, angalau basi kutuchimbia kisima hapa ili tupate maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali, kwa ajili ya kukunywa wanafunzi, lakini na usafi kule kwenye vyoo.
Natoa rai kwa wadau wa elimu ambao wanaguswa kwa namna moja au nyingine, ili wajitokeze kwa ajili ya kuendelea kuisupport serikali, kwa sababu serikali imefanya mambo makubwa, lakini miundombinu kama samani bado samani hazitoshi. Tumepata samani kidogo, lakini kwa wingi wa watoto 411 bado haitoshelezi. Tunamshukuru mkurugenzi aliona akatuletea madawati, lakini madawati bado hayatoshelezi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa wadau au wazazi wanaweza kujiorganize wao wenyewe kuhakikisha kwamba watoto wanakaa juu ya madawati kwa michango yao ya hiari, wakajiorganize pale wakatengeneza madawati, kwa sababu wanaokaa kwenye madawati ni watoto wetu, ni watoto wao pia. Kwa wenye wajibu wa kuhakikisha kwamba watoto wanakaa kwenye madawati pia ni wazazi. Ni jukumu ambalo wazazi wanaweza kulifanya kupitia wadau mbalimbali na wazazi wenyewe. Lakini pia kama ulivyoona hapo nje kuna msingi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi ambao ni jitihada za michango ya wananchi, michango ya hiari. Waliamua wachange fedha kwa ajili ya kujenga shule, kuhakikisha kwamba inasajiliwa kutoka shule shikizi na kuwa shule ya msingi kamili. Ni matarajio yetu kwamba michango hiyo itaendelea. Ni michango ya hiari, wamejitolea na wanaendelea kujitolea. Panapo majaliwa watakamilisha na tutakuwa na vyumba 6 vya madarasa, na hivi shule shikizi itakuwa na sifa ya kusajiliwa kuwa shule ya msingi kamili, shule ya msingi Tulieni. Jambo jingine ambalo ni vyema nilizungumze ni kuhusiana na mazingira haya. Mazingira haya baada ya miundombinu ya umeme kusogea karibu, manake kuna msongamano mkubwa wa watu. Tafsiri yake ni kwamba watu wengi watasogea hapa na watataka huduma za kielimu hapa, na kwa maana hiyo huduma hizo serikali iliangalia kwamba ni vyema ikasogeza huduma ya kielimu hapa shuleni, hapa Tulieni, kwa kuona kwamba watu wengi wana viwanja vingi huko, wanajenga majengo yao, wamesogeza, wamewekeza, kuna miradi mbalimbali inaanzishwa huko. Sasa tuisapoti serikali, kwa maana ni waalike wadau wote, wadau wa elimu wajitokeze kwa hali na mali, michango yao binafsi, michango ya fedha, michango ya vitu, wanaweza kujitolea kwa uchangiaji wa mabati, simenti kwa maana ya saruji na mambo mengine yanayohusiana na ujenzi wa miundombinu. Serikali peke yake haiwezi bila wananchi au wazazi, bila wazazi kuweka mkono wao.